Wakati unapopewa ndoto, it means that you have a major role to play. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapopewa ndoto, wacha kuna nitatumia hiyo major role kwa Kiswahili, role to play. Amen.
Amen.
Ama hata saa ingine Mungu anakupatia ndoto akijua kuna access ya mtu mwenye usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu aliachilia ndoto katika maisha. Mama Wangoi, nimeota kuhusu nyoka. Nyoka ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Akinitafsiria hivyo sitapata ile the true meaning of the dream. Bwana Yesu asifiwe. Maana sitampa details zote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So ni muhimu kwamba upatiane details zote.
Amen.
Amen. Na kwa nini unapatiana details zote?
Amen.
Ili aelewe hii huyu nyoka uliomuona ama hii symbol uliyoona inajaribu kumaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitatumia mfano mmoja ili mtu anielewe kwa undani zaidi. Neno moja, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano, nimesema meza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema meza tu, hautaelewa nimemaanisha meza gani. Utaelewa labda nimemaanisha meza hii, si ndio? Wala labda labda nimemaanisha meza kuswali kutoka kwa baba kurudisha chini, si ndio? Lazima nieleze kwa undani, meza nini? Bwana Yesu asifiwe. Ama niweke sentensi ili uweze kuelewa zaidi. So wakati unapotaka kutafsiri, usiseme jambo moja tu. Eleza in details. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile kujua ile ndoto vizuri ndani, nataka zile details.
Amen.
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 Twende kwa jambo lingine ambalo tunasema ni language inatumika katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mimi labda nimebarikiwa kujua lugha tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. So Bwana akija kwangu, Bwana akija kwangu akaniongelesha Kimeru, si ndio? Sababu mimi sielewi, si ndio? Akija kwangu ataongelesha Kiswahili, ataongelesha Kizungu, labda Kigiriama kidogo kidogo ama Kikamba. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akija kwangu, Mungu si wa confusion, atatumia lugha ambayo mimi naielewa mimi binafsi. Amen. So akikufuata wewe atakufuata na lugha ambayo wewe unaelewa binafsi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unapopata ndoto, usitake kufananisha na mwenzako, usitake kufananisha na jirani yako, maana Mungu anaongea na wewe lugha ambayo unaelewa wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza pata ndoto moja mimi na wewe, lakini meaning yangu na meaning yako ikawa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutafuta mfano mmoja. Tuseme kuna daktari, amen, alafu na mtu wa kawaida. Hawa watu wawili wakapata ndoto, wakaona wanakanyaga, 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 wanaingia kwa hospitali kubwa, kwa mlango mkubwa wa hospitali wakaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mmoja ni daktari, ameona ameingia kwa mlango wa hospitali. Huyu mwingine ni mtu wa kawaida tu, anaona anaingia kwa mlango wa hospitali. It is the same dream. Amen.
Amen.
Lakini maana ya hii ndoto katika hao watu tofauti, hao watu wawili itakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini itakuwa tofauti?
Amen.
Their personal language. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kama daktari, niyote naingia katika mlango wa hospitali mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitashangilia na kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Maana najua ni mlango wa kazi umefunguliwa.
Amen.
Najua ni baraka Mungu anaenda kufungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi mtu wa kawaida, nipate ndoto kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaamka hapo na maombi ya nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana nitaona mimi kuingia mlango wa hospitali, mimi ile sina si ile symbol si kitu ambacho ninachorelate nacho vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Daktari yeye ni jambo la kawaida, mambo ni vizuri yake na hospitali, hapo ndo anapotengeneza pesa. Lakini mimi nikiona naenda hospitali, hapo naenda kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. So it's either I've been attacked spiritually kupata magonjwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nitaombea magonjwa ama nitaombea kwa labda kuna mambo fulani fulani yatanipata kiroho ili kuniharibia fedha zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni muhimu kwamba ndoto yako haiwezi kumaanisha the same kwa mwenzako. So ni vizuri uelewe hii ndoto ina maana gani kwangu mimi personally. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwa symbols. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika kila ndoto kuna symbols.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba tuchague kwa Biblia ndoto, tutachagua ndoto mbili ambazo tutaziangalia symbols zake na tutafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa Genesis 40.
Amen.
Hii ni ndoto ya wale wafanyikazi wa Farao wawili. The cup bearer and the baker.
Nitasoma Mwanzo mlango ni wa 40 kuanzia penyewe. Baada ya muda nitarejelea. Baada ya muda nasoma kwa uwezo wa Bwana. Baada ya muda mwenyeji na mwokozi wa mfalme wa Misri wakosea bwana wao mfalme wa Misri. 2. Farao akawakasirikia hawa maafisa wa
Bwana Yesu asifiwe.
Nitarejelea. Amen.
Sauti imepotea, labda nisome hii yangu. Genesis 40, yangu ni ya Kiingereza. Sometime later, the king of Egypt, wine steward and his chief baker offended the king. He was angry with these two officials and put them in prison in the house of captain of the guard, in the same place where Joseph was being kept. They spent a long time in the prison, and the kept assigned Joseph as their servant. One night that there in prison, the wine steward and the chief baker each had a dream, and the dream had different meanings. Bwana Yesu asifiwe. So uliona kila mtu alipata ndoto, lakini kila mtu ndoto yake ilikuwa na nini? Na maana tofauti. So he saw that they were upset. He asked them, "Why do you look so worried?" They answered, Each of us had a dream, and there is no one here to explain what the dreams mean." Amen. Hapo nimefika mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha wakati mwingine Mungu anaachilia ndoto katika maisha yako, huwa inakutatiza, huwa inakusumbua, unataka kujua inamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea 9. It is God who gives the ability to interpret dreams. Joseph said, "Tell me your dreams." Bwana Yesu asifiwe. So tutaanza na hii moja ya cupbearer, tuisome alafu tujue huyu Moses alijuaje hii ndoto inamaanisha hivi. Bwana Yesu asifiwe. So the wine steward said, "In my dream there was a grapevine in front of me with three branches on it. As soon as the leaves came out, they blossomed, appeared, and the grapes ripened. I was holding the king's cup, so I took the grapes and squeezed them into the cup and gave it to him." Bwana Yesu asifiwe. Ningependa mtu apate ya Kiswahili kuanzia hapo 9 hivi.
Amen.
Kuanzia 9 hapo kwa hiyo ndoto ya huyo mpaka tusome mpaka 11 tafadhali. 9 mpaka 11.
Nasoma mstari wa 9.
Yes.
Basi mkuu wa mwonyeshaji akamweleza Yosefu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu niliona mzabibu mbele yangu, nao mizabibu ilikuwa na matawi matatu. Mara tu ilipoanza kuchipua maua yalichanua na vishada vyake zikawa zabibu zilizoiva. 11. Kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao na nikaweka kikombe mkononi mwake.
Naomba muendelee kidogo mpaka 15.
11. Akamwambia, hii ndiyo maana yake. Yosefu akamwambia, hii ndiyo maana yake, matawi matatu ni siku tatu.
Yes.
13. Katika siku hizi tatu Farao atakutoa gerezani na kukuweka tena kwenye nafasi yako, nawe utaweka kikombe cha Farao mikononi mwake kama vile ilivyokuwa anafanya ilipokuwa mwonyeshaji wake. 14. Lakini wakati mambo yatakapokawia mazuri, inakumbuka unifanyie wema, usiseme mema juu yangu kwa Farao, ili niondoke huku gerezani.
Amen.
15.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So huyu anaitwa cupbearer aliota kwamba ameona vineyard. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ikatoa branches tatu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kukawa na grapes. Alafu zile grapes akazisqueeze katika kikombe cha Farao. So wakati unaposikia Hii ndoto. Alafu unaona kule Joseph anamwambia hizo ni siku tatu. Sasa unajiuliza verses tatu, siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. So hapa Biblia inakwambia ile tafsiri, haikukwambia ametafsiri vipi. Bwana Yesu asifiwe. So leo ni kwamba kuonyesha kwamba alitafsiri vipi ili tusaidie sisi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia vizuri ndoto ya huyu cupbearer, kitu cha kwanza alichoona ni nini? Hapa ndio zile tunaongelea symbols. So katika hii kipande cha ndoto kuna symbols kadhaa. Symbol ya kwanza ni vineyard. Symbol ya pili ni grapes. Symbol ya tatu ni Pharaoh's cup. Symbol ya nne ni ile wine, ama ile grape juice ambayo ni wine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ndio symbol tano ambazo zinafaa kukuongoza katika kutafsiri hii ndoto ya huyu mfanyikazi wa Farao. Bwana Yesu asifiwe. So sisi kama Wakristo tunaposikia vineyard, vineyard ni nini kama Mkristo? Hello? Vineyard ni nini kama Mkristo? Maana kama uelewe hizi symbols zinamaanisha nini ili uweze kutafsiri. Vineyard ni nini? Kuna mtu anajua vineyard ni nini? Hello? Kama Mkristo unajua vineyard ni nini? Inasimamia nini? Ni symbol ya nini vineyard? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anajua? Mimi ni mzabibu mwema. Bwana Yesu asifiwe. So mzabibu ni nani? Mzabibu mwema ni nani? Ni Yesu Kristo. So aliona nini? Aliona the vineyard. Alimuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa ndoto yake alitangulia nini? Alitangulia kumuona Yesu. Amen. Aliona mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Na Joseph alijuaje hizi ni siku tatu? Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza kitu gani muhimu katika prison? Huwa natamani nini kama prison? Wewe ukiwa umefungwa utatamani nini? Kufunguliwa, kuachiwa huru, kupewa time, kuachiwa ambaye nini time. Bwana Yesu asifiwe. Matamanio yako ni bali anataka atolewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mtumishi wa Mungu akaangalia huyu muhimu kwake ni nini time? Days, number of days. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini akapewa siku tatu? So kwa sababu saa ingine wengine wamebarikiwa na spiritual interpretation, wako na wanabii. Anataka katika anga ya kiroho tatu. Angalia masaa matatu kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Yosefu akaangalia katika ulimwengu wa roho masaa matatu kuna nini? Akaona hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda katika siku tatu, ulimwengu wa roho una nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima kuna kitu muhimu kitakafanyika katika hizo siku tatu, masaa matatu ama miaka mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Katika interpretation zake akagomea kwa nini? Kwa masiku. Ndiposa akamwambia kwa siku tatu. Amen. Ukaambiwa aliona nini? Zabibu, grapes. Bwana Yesu asifiwe. Grapes inamaanisha nini? Grapes inamaanisha nini? Mkristo unapoona grapes, zabibu. Amen. Kwa sababu Yesu ni mzabibu mwema na kuona zabibu inamaanisha nini? Mambo mazuri yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. So mambo mazuri yanakuja, ndiposa akaona grapes. Bwana Yesu asifiwe. Akaona kikombe cha Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kikombe ni nini kama Mkristo? Kuna mtu anajua kikombe ni nini? Kuna mtu anajaribu kikombe ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kikombe kina maana mbili tofauti. So lazima pia nimesema muhimu mjue nini context. So wakati unasema kikombe inamaanisha nini? Yesu akasema nini? Niondolee kikombe hichi. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha kikombe ni nini? Safari. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameshika nini? Mateso ya Farao, kama Farao ndo alimweka pale. Bwana Yesu asifiwe. Na sometimes kikombe pia kinamaanisha baraka. So sisi siku zote unaona kikombe kwa ndoto sababu mwalimu alisema kikombe ni safari, sasa inakuwa safari. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kikombe pia inaweza kuwa nini? Baraka. So inategemea nini context ya ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Akaona nini baada ya kikombe? Aliona amesqueeze ile grapes ikatoa juice ambayo ni wine. Bwana Yesu asifiwe. Grapes ni nini kama Kristo? Ile juice ya grapes ama wine? Hello. Ile niyo grape juice ni nini kwa Kristo? Wine ni nini kwa Kristo? Damu ya Yesu. So huyu mtumishi wa Mungu mwanzo kwa ndoto yake alimuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akaona mazuri ya njiani yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Akaona yale mateso ya Farao yako mkononi. Lakini kwa yale mateso alifanya nini? Kulikamuliwa juice ambaye ni damu ya Yesu. Katika mateso yake alifunikwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu Dhambi. Amen. Damu ya Yesu inatakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa udhaifu ule wako, kwa shida zile zako, damu ya Yesu inapotiririka inafanya nini? Yes, inanena mema. Akajua huyu amepona. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kwa ndoto yake, kitu cha kwanza alichoona nini? Aliona Yesu. So alimtanguliza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwa ndani wa moyo wake alikuwa mtu afanya nini? Kwa kumtanguliza Yesu. Amen. Ndiposa akapata favor katika interpretation yake ya dream. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tuko sawa? Hello. Twende kwa ndoto ya mtu wa pili. Katika huyu chief baker. Kuna mtu amepata? Pale kupatia chini ya 16.
Amen. Mstari wake wa 16 nasoma. Yule mwokaji mkuu alipoona kuwa Yosefu amesafiri ikiwa na maana nzuri, akamwambia Yosefu, mimi pia niliota ndoto. Kichwani mwangu kulikuwepo vikapu vitatu vya mikate. 17. Katika kikapu cha juu kilikuwa na aina zote za vyakula vilivyokuwa kwa ajili ya Farao, lakini ndege walikuwa wakivila kutoka kwenye kikapu nilichokuwa nimekibeba kichwani. 18. Yosefu akamwambia, hii ndiyo maana yake, vikapu vitatu ni siku tatu. 19. Katika siku hizi tatu Farao atakata kichwa chako na kukutundika juu ya mti, nao ndege watakula nyama ya mwili wako. 20. Mnamo siku ya tatu ilikuwa kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Farao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huyu chief baker akaona, akasikiza, akasema, mbona huyu mwenzangu amepewa mambo mazuri? Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha hata yangu atakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. So kitu ya kwanza, mindset yake, Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kwa maana tukafundishana tukaambiana nini? Ukitaka tafsiri ya ndoto lazima ukuwe na open mind. Amen. Lakini huyu hakuwa tayari kwa ajili ya jibu lolote. Alikuwa tayari kupata jibu zuri. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka mazuri kama ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuwa mtu ambaye ako open mind. Alikuwa pia mtu wa kijiji, maana aliona mazuri kwa mwenzake, sasa anataka kama ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio kitu ya kwanza nataka kunote katika hii dream. Ni mtu wa kupenda kuangalia ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili tukaambiwa nini hapa symbol ya tukasema kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amebeba nini katika kichwa chake? Basi ile vikapu vitatu. Kichwa ni nini kama Mkristo? Bwana Yesu asifiwe. Kichwa ni nini? Kichwa ni authority ama position. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa inamaanisha position ama authority. Amen. So pale kwa ndoto alikuwa na tamaa, aliona nafasi authority yake ama position yake ambaye ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na nini kichwani? Katika hiyo position yake alikuwa na nini? Basket tatu kwa kichwa. Amen. So katika ile position yake kuna nini? Kuna burden. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile position yake amepewa vikapu vitatu vimejaa. Yaani ana burden katika ile position yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine hapo, hiyo basket yake ilikuwa imebeba, ambayo ilikuwa imebeba bread. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ni nini? Bread. Kama Mkristo ukisikia bread, mwili wa Kristo. Amen. Na tunajua mwili wa Kristo ulikuwa ufanye nini? Yesu alikuja ili mwili wake ufanye nini kama Mkristo? Kusuffer. Bwana Yesu asifiwe. So katika position yake amebeba mzigo, amebeba mwili ambao unafaa kufanya nini? Kusuffer. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima utambue pia hii jambo hili muhimu. Bread sometimes doesn't mean kusuffer, inamaanisha provision. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa katika our Lord's Prayer tunasema nipatie leo nini? Mkate wangu wa kila siku. So mkate unaweza maanisha provision ama unaweza maanisha pia kama ule mwili wa Yesu. Ndiposa lazima ueleze into details. Amen. Tuendelee hapo mbele. Akasema nini? What was happening? Ule mkate wake pale juu, Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unaliwa na ndege. Yaani ndege akikula unajua vile anakula. Anadona dona, si ndio?
Mtumishi wa Mungu, huyu mtoto wa Mungu alikuwa amebeba safari, amebeba mwili wa Yesu hapo juu, na sio mwili wa Yesu kunaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inamaanisha nini? Provision yangu nimebeba kichwani na imekuwa mzigo. Amen. Kazi yangu imekuwa ya mateso, kisha inaliwa. Ikiliwa inamaanisha nini? Nimepoteza. Si ndio? Ndiposa ilikuwa inaliwa na hana control kwa sababu iko juu ya kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba provision yake kama mjakazi wa Farao imeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mtumishi wa Mungu Yosefu akajua mwanzo huyu alitangulia na nini? Mwenzake alitangulia na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alitangulia na tamaa, alitangulia na kuona kitu cha mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. So hata mwanzo wake haukuwa mzuri. Amen. Akakuwa baada ya siku 3. Amen. Kutakuwa na karamu kwa Farao. Ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. And what was to happen? Tuendelee hapo chini.
Mstari wa 20.
Yes.
Mnamo siku ya tatu ilikuwa kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Farao, akawaandalia maafisa wake wote karamu.
Yes.
Akawatoa gerezani mwenyeshaji mkuu na mwokaji mkuu, akaweka mbele ya maafisa wake. Ndipo akamrudisha mwenyeshaji kwenye nafasi yake, ili aweke kikombe mikononi mwa Farao tena. 22. Lakini akamwangukia yule mwokaji mkuu sawasawa na jinsi Yosefu aliyowaambia katika tafsiri yake. 23. Pamoja na hayo, mwonyeshaji mkuu hakukumbuka Yosefu, bali alimsahau.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So unaona jinsi mtumishi wa Mungu alipopata zile details. Amen. Akaeleza kwa kimakini, wewe utafanyika ABC na ilifanyika hivyo. Amen. Nataka uelewe jambo moja hapa kwa kunyongwa. Kwa nini alinyongwa? Wakati ule wa Kings, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapomkosea mfalme, punishment ilikuwa ni kunyongwa. Ukimkosea mfalme, amen. Unaposoma historia ya inaitwa huyu katika Mordekai na Esther, katika Esther, si ndio? Mordekai alikuwa anataka ilikuwa punishment wakati huo ni kunyongwa. Ikamrudia yeye, unaona alinyongwa. So punishment ya kunyongwa ilikuwa iko wakati ule. Amen. So kulingana na wakati ule, wakati alitafsiri alijua huyu punishment yake itakuwa iko, sababu hiyo ndio ilikuwa ndio njia inafuata. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tuko sawa? Tuko sawa mpaka hapo? Labda tusome kitabu cha Mathayo 26:26 mpaka 30 ili tuelewe hizi symbols ambazo tumeziongelea hapa. Mathayo 26:26 mpaka 30. Kuna mtu amepata? Ndio ujue hizi symbols si hata alikuwa ameokota huku, hapana, ziko kwa Biblia.
Amen. Mathayo 26 mstari wake wa 26.
Yes.
Walipokuwa wanakula, Yesu akachukua mkate, akashukuru, akamega, akawapa wanafunzi wake akisema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu."
Aha. Yes. Aha. Amen. Huo ni nini? Mwili wa Yesu. So mkate ni nini? Mwili wa Yesu. Tuendelee.
27.
Yes.
Kisha akachukua kikombe, akashukuru, akawapa akisema, "Kunyweni nyote katika kikombe hiki."
Yes. Yes.
28. Hii ndiyo damu yangu ya agano, ili ile imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ile ilikuwa kwa kikombe ilikuwa nini wakati? Wakati walikuwa Yesu bado hajakufa. Alikuwa amechukua grape juice kama symbol ya damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na akaeleza kwamba hii damu yake inapokuja nafanya nini? Nitaachilia msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Endelea naye.
29.
Yes.
Lakini nawaambia, tangu sasa sitakunywa tena kutoka katika uzao huu wa mzabibu mpaka siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Yes.
30. Walipokwisha kuimba wimbo, wakatoka kwenda mlima wa Mizeituni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu alisema nini?
Amen.
Baada ya hapo, ile grape juice ama ile damu yake itakayotiririka after that itakuwa nini? Mpya. So Mkristo wa leo unapata damu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unapata iliyojawa na nguvu, maana ilikuwa mpya, maana ilikuwa imejazwa na nguvu baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo hizo ndoto mbili tuko sawa, twende kwa ndoto nyingine. Kama kuna mtu ana swali hapa tumalize kabisa.
Ndoto ingine, Genesis 37 1 to 44. Hii ni ndefu sana, itabidi ni si mnasoma Bible kama huwa msomi. Wangapi wanasoma Bible? Siona haja kurudia story yote hiyo kwa zote ni nyingi. Specific line. Bwana Yesu asifiwe. So ile mstari nitasoma hapa alafu tukikumbuka mwisho nitarudia. Na nitaanzia 5. One night Joseph had a dream, and when he told his brother about it, they hated him even more. He said, "Listen to the dream I had. You are all in the field tying up sheaves of wheat. When the sheaf got up and stood up straight, yours formed a circle around mine and bowed down." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do you think you are going to be a king and ruler over us? His brother asked. His dream and sorry. His brother asked, so that they hated him even more because of his dream and because of what he said about them. Bwana Yesu asifiwe. Soma 8 mpaka 5 mpaka 8.
Amen. Nitasoma Mwanzo 37 mstari wake wa 5. Yosefu akaota ndoto, naye akawaelezea ndugu zake, wakamchukia zaidi.
Yes.
6. Akawaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Mstari wa 7. Tulikuwa tukifunga miganda ya nafaka shambani, ghafla mganda wangu ukasimama wima, wakati miganda yenu ikizunguka na kuinamia. 8. Ndugu zake wakamwambia, wewe unakusudia kututawala? Hivi kweli wewe utatutawala sisi? Wakaongeza kumchukia zaidi kwa sababu ya ndoto yake pamoja na yale aliyowaambia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona Yosefu anapopata ndoto anaeleza ndugu zake.
Amen.
Na ndugu zake wanaelewa tafsiri, yeye bado hajaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe sasa unapata ndoto uelewe, lakini kuna wengine huko nje wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ili kama Mkristo unaona huyu alienda kueleza ndugu zake ikawa wivu. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha kwamba uwe makini, si kila mtu utamueleza. Kuna wengine utaeleza ndio utaona wivu. Amen. Ndiposa Mungu akachagua specific people na akawapa skills. Bwana Yesu asifiwe. So unapopata ndoto si kila mtu unamwambia. So hao ndugu zake walijuaje hii ndoto inamaanisha kwamba atakuja kuwa rule ama kuwa governor? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile mganda ama sheaves. Sheaves ni nini? Kitambo wakati mtu anavuna huwa unachukua kama yaani kama Bwana Yesu asifiwe. Yaani utachukua kadhaa ili zishike pamoja. Yaani vitu kama ni ndizi, mfano utafanya mfano wa ndizi tano uzishike uzifunge pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ama vitu 10 uzishike pamoja. Ile ndio mganda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kushika pamoja ndio inaitwa nini? Mganda. So hiyo ni mganda. So wao walijua hiyo mganda wakati ule sheaves, yani pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha leadership. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leadership inafanya nini?
Amen.
Inatuleta pamoja. Amen.
Amen.
Kazi ya leadership ama ya leader ni fanya nini? Kuleta pamoja. So wakajua tena huu wake wenye umeleta pamoja maanisha ni leadership. Alafu sisi zetu zimemuinamia. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha yeye ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na leaders hapa katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. So kuna MCA, kuna governor, kuna senator. Lakini akifika kwa president anamuinamia kwa sababu yule ako nini? Ako juu yake. Bwana Yesu asifiwe. So hawa walitambua kwamba hiyo ni leadership na kila mtu amepewa na Mungu mahali pake pa kusimamia. Lakini katika usimamizi huu Yosefu alikuwa juu yao, ndiposa ile yao iliwainamia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili waliona katika hii ndoto ya mtumishi wa Mungu Yosefu ni kwamba it was supposed to be in the future. Amen. Kwa nini iwe future? Ili upate hizi miganda ama hizi sheaves hazi happen overnight. Lazima upande, upalilie, yaani ita take time ili uje uvune. So si kitu cha leo, ilikuwa ni kitu cha nini? Cha future. So walielewa in future their brother is going to govern them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hao walielewa. Amen. So kuna watu hawajaokoka lakini wamejaliwa kuweza kutafsiri hizi vitu. Na kila mtu anapotafsiri, si kila mtu ana nia njema na wewe, si kila mtu anakuonea raha, si kila mtu anakutakia mazuri. Hata kuna wengine anakutakia mazuri lakini mazuri yako yasinipite. Nataka ufanikiwe lakini usinipite mimi mwenyewe wenyewe juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Si hata mpaka sasa wako, mpaka leo si wako. Wanataka ufanikiwe lakini si zaidi yao. Amen. Alafu mtumishi wa Mungu Yosefu akapata ndoto nyingine. Amen.
Amen.
Hapo Genesis 15. Na yeye hakukoma. Yaani wanamuonea wivu na yeye bado anaendelea kuongea. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema afundishwe kunyamaza. Maana kunyamaza kuna faida yake. Huyu aliongea ikamletea taabu.
Mstari wa 15 mlango wa 15.
Sorry. Nenda mstari wa 15.
Hiyo yote tuseme.
Yeah.
Nitasoma mstari wake wa 15. Mtu mmoja akamkuta akizunguka zunguka mashambani.
No, basi. Nilikuwa nataka hiyo story ya Joseph anaota kuhusu the moons and the stars. 9. Okay. Asante. Kumbe kuna watu wanasoma neno. Naona mtu akirukia haraka haraka hapo ndani. Kumbe Yerusalemu mjalala. Tuendelee 9.
Mstari wake wa 9.
Yes.
Kisha akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine.
Aha. Yes. Aha.
Wakati huu
Yes.
jua, mwezi na nyota 11 zilikuwa zinanisujudia. 10. Alipomwambia baba yake pamoja na ndugu zake, baba yake akamkemea akisema, ni ndoto gani hii uliyoota?
Yes.
Hivi kweli mama yako na mimi na ndugu zako tutakuja kukusujudia wewe hadi nchi?
Amen.
11.
Bwana Yesu asifiwe. So hii ndoto ya pili alipoeleza, hao walisema kwamba ile ndoto yake kwamba wao kama jamii itakuja kuwainamia. Bwana Yesu asifiwe. Je, walijuaje ni hivyo? Amen.
Amen.
So kile vile sisi tunavyojua jua, mwezi na stars ni nini? They all belong to one family, si ndio? Na kazi yake ni nini? Kutuguide masaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo kiroho tunavyotarajia ndugu yako, mama yako, dadako akuguide, akumentor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule anakumentor, yule anatuongoza masaa, yule anatuongoza katika majira ya kuishi. So hawa ni ndugu zake, ni mama zake, ni dada zake. Amen.
Amen.
Alafu nakwambia inafanya nini? Ilikuwa inafanya nini? Inamuinamia. Kuinama ni nini? Out of respect. Huwezi inamia mtu hivi. Ina maana unamheshimu ama sasa sio kumheshimu lakini yuko juu wako inabidi tu. Bwana Yesu asifiwe. Na umpendi king wako, lakini akipita utafanya nini? Kwa sababu gani? Ya ranki yake. Bwana Yesu asifiwe. So hii inamaanisha kwamba familia yake, amen, itakuja kumuinamia kwa sababu ya ranki yake na kwa sababu ya heshima.
Amen.
Na ukizidi kusoma historia ya Joseph utaona kwamba baadaye hapo alipouzwa, alipopita kwa Potifa, akaenda mpaka kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake walimpata na ilifanyika hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukisoma historia ya Abraham, Mungu alimwambia Abraham toka nje. Akamwambia angalia juu unaona nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile nyota zilifananishwa na kama watoto. So kama nyota ni watoto, mwezi na jua ni baba na mama. Ingawaje wakati mtumishi wa Mungu, wakati ndugu zake anaenda kumuinamia, mamake mzazi hakukuwa, lakini kulikuwa na ule stepmother, Bwana Yesu asifiwe, ambaye alisimamia the home. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati unapopata ndoto ni muhimu uelewe hizi symbols. Na hizi symbols zitamaanisha nini? Zitamaanisha kitu kulingana na wewe mwenyewe. Symbol moja inaweza maanisha kitu fulani kwangu na kwa mwingine ikamaanisha kitu kingine. Ama kwangu mimi hiyo symbol moja wakati huu itamaanisha kitu tofauti na wakati mwingine. Kwa sababu ya nini? Context. Bwana Yesu asifiwe. So Wakristo wa leo nataka mtambue kwamba kupata ndoto ni kitu muhimu. Amen. Kuna wengine hata Wakristo wameokoka, wanampenda Bwana, lakini kila siku akiamka anasema ni kama nimeota, lakini hata sikumbuki ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hakumbuki? Amen. Tumeambiwa kulingana na kitabu cha Job hapa kwamba it is a way of communication between God and man. Hata kama wewe hukumbuki inamaanisha nini? Hiyo communication yako wewe na Mungu imekatwa. Amen. Nani anaweza kata hiyo communication? Nani anaweza taka usicommunicate na Mungu? Maana ndoto ni communication. Na wewe unaota unasahau. Nini kinaweza fanya hapo katikati uamke umesahau, uamke hujui nini? Hata kuna wengine anakuambia mimi huwa sioti. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Kwamba your spiritual soul imekuwa covered. Hauwezi hata unaota na hujui kama umeota. So kama Mkristo wa leo uko hapa ndani na kuwa uko huoti ama unaota na usiku umesahau, fanya mtumishi wa Mungu. Fanya mtumishi wa Mungu akuombee, uactivate hiyo realm. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu amekwambia nini? Anataka kuongoza kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu na Mungu abariki. Hata kuna mtu ako na swali? Yes.
Na Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na swali kuhusu mambo na ndoto.
Yes.
Tunakushukuru kwa hiyo ujumbe ulio mzuri. Kwa nini mtu anaweza kukuota na hakujui? Maana nakupa mfano na mimi before hata nifungue duka, nilikuwa katika harakati ya kuzunguka nikakutana na mtu na hanijui, simjui, maanake nilimwangalia vile ninavyoweza, lakini sikumjua. Lakini akaniambia, mama, kuna siku utakuja kufungua mlango, nimekuota umefungua mlango mahali fulani wa duka. Sasa mbona mtu anaota na hanijui na simjui?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema aliweka vyombo katika ulimwengu, si ndio? Wakati unawekwa chombo, hujawekwa chombo ujitumikie wewe na jamii yako. Hujawekwa chombo utatumikia pengine Jerusalem peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Umewekwa chombo utumikia watoto wa Mungu. Na kama wewe ni mtoto wa Mungu, kwa nini asipewe ujumbe wako? Umeridhika? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine?
Nyingine hapa pastor amemuuliza akasema kikombe inamaanisha baraka.
Yes.
Wewe au ndio umesema inamaanisha baraka, pastor akamsema inamaanisha shida, si ndivyo? So mimi nimeota kuhusu kikombe, na hii ndoto inachukua muda, nitajua ni ya shida ama ni ya baraka, nitatambua kivipi?
Dada Josephine, kama umenisikiza vizuri, tumesema context is important. Hiyo ndoto yako ya kikombe ni kikombe kipi? Yaweza ni kikombe cha safari, yaweza kuwa ni kikombe cha baraka, lakini kwa sababu umeniambia kikombe, sitajua ungoja nini. So ili kupata maana kamili ya hicho kikombe chako, lazima upeane details. Bwana Yesu asifiwe. Yaweza kuwa unangoja mateso, bali uombe Mungu akuondolee. Yesu alisema niondolee kikombe hichi. Mbona ngoja baba kile kile, unaitisha mateso kitakuramba. Halo. So wakati unaomba lazima uelewe maana, usipoelewa kitakuramba. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anakuambia twende hivi, twende hivi. Na wewe unakwenda, Yesu ameniambia twende huku, twende huku. My friend. Yes. Kwa ajili ya wakati tafadhali Mungu.
Niliota kwa ajili ya rafiki yangu, mtoto wake ni mgonjwa, na nikaomba nikasema, Mungu, yule mtoto asiwe mgonjwa, kama vile ambavyo umetufundisha leo, ukasema kwamba natakana tuombe.
Yes. Yes.
Na nikaomba nikasema yule mtoto asiwe mgonjwa. Kwa muda fulani vile yule mtoto akapatwa na ile maradhi ambayo nilikuwa nimeomba kwamba asimpate. Ni kwamba mimi mwenyewe ambayo nimeomba sikuomba sana, ama ilikuwa ni Mungu tu alikuwa ananionyesha kwamba ile kitu itatokea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. I think kuna mahali kwa kitabu cha John, sijajua specifically which page, labda kama kuna mtu atasema. Unaambiwa unapoomba, Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kulingana na nini? The will of God. Bwana Yesu asifiwe. So lazima yale maombi yako yaende sambamba na nini? Mipango ya Mungu. Mungu alikuwa anakuonyesha tu labda. Ili kwa nini? Useme Mungu tunakushukuru, umepeana na unachukua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaweza kuwa moja. Inaweza kuwa pia labda hukuomba vizuri. Hiyo inaweza kuwa ni jambo lingine. So jichunguze wewe. Jichunguze, je, uliomba ukimaanisha? Maana kama Mungu alikupatia ili umuombe. Amen. Umtie nguvu. Ama ilikuwa inaweza kuwa anakuonyesha kwambie nini? Kubaliana na mapenzi yake. Amen. Yes.
Natumai unaweza kumbuka wakati Daudi alimchukua mke wa Uria na akazaa naye mtoto wa kwanza kabla Solomon. Yule mtoto alipozaliwa aliletewa pia ndoto, akaambiwa huyu mtoto atakufa. Lakini Daudi akafunga kuomba mtoto huyo asifanye nini? Asife. Lakini si mtoto alikufa. Daudi akaamka akaosha uso na akasema niletee chakula nile. Maana lile kuna mengine ambayo Mungu amekupa kuonyesha ya kwamba hiki na hiki kitafanyika. Kuna vitu vingine lazima vifanyike. Mimi huwa najifunza, kuna mtumishi mmoja Alikuwa ni mtoto wa TB Joshua, huwa yuko Uganda. Kuna wakati aliota kuhusu ndege itaanguka na watu watakufa wote except mtoto mmoja ndiye atapona kwa hiyo ndege. Na akasema tuombe Mungu asaidie wale watapanda hiyo ndege wasipande wengi, kwa maana it is a must kufanyika. So watu wakaomba, ilibeba a half of passenger, haikujaza watu. Na wale watu walikufa wote, yule mtoto mmoja aliponea. Vita kuhusu Ukraine, akasema ya kwamba ni Italy na Ukraine. Akasema Italy na Ukraine inakuja, vita vinakuja, lakini Africa itakuwa affected most than other countries. Number one, mafuta; number two, chakula. Na akasema tuombe Mungu afungue mlango Afrika, maana tusitegemee hizo mataifa. What happened? Si vitu vilipanda juu. So kuna vitu vingine vikifanyika kwa ulimwengu wa ndoto, si sote tutageuza, mengine yameonyeshwa yafanyike. Bwana asifiwe sana. So wakati mwingine usijichache ama mwambie Mungu, najua sasa umeniacha au unitumii tena. No, umeonyeshwa tu ili ujue ya kwamba these are going to happen. Na ingine you can change it.
Amen. Kwa ajili ya wakati, kama mwingine ako na swali tunaweza kupatana baadaye chemba chemba huko. Amen. Kwa ajili ya wakati, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wangapi hapa huwa wakiamka ndoto zao wamesahau? Nyosha mkono. Kama unaota na ukiamka umesahau, nyosha mkono. Wangapi hawaoti kabisa? Hawaoti kabisa? Ah, Yerusalemu tumebarikiwa kumbe.
Kama wanaona
Basi. Kwa hii roho mmoja atasimama na hii roho mmoja na hii roho mmoja. Si wote mnaota na mnakumbuka zote. Hakuna mahali umesahau. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu tumebarikiwa. Tumefunguliwa macho ya kiroho. Amen. Ah, sogeza mic haraka haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Ni hii wiki yenye imeisha, nililala nikaota na najaza maji fresh. So nikakuta kwa nyumba yangu niko na mitungi mingi, nilikuwa nimeweka zingine situmii, nimeziweka mpaka mvunguni, lakini venye naona nje pipe imekuja ya maji fresh, nikaenda nikatoa zote hizo mitungi, nikaenda nikazijaza maji. Je, inamaanisha nini?
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tu hivyo tu hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maji ni nini? Uzima. So uzima ulikusongelea na ukatoa mitungi ukaenda kujaza. Bwana Yesu asifiwe. Uzima uliobeba Yerusalemu utaandama na jamii yako. Katikati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Pia mimi nilikuwa niko kwa ndoto usiku, nikawa natembea. Ile kutembea mvua ikanyesha nyingi. Ile mvua kunyesha, sasa nikawa kama naenda napita kwa mto. Ile kupita kwa mto maji ikakuja mengi. Sasa ile maji ilikuwa inanipeleka nami na pahali. Nikashika tu huko juu kama kwa nazi, nikatoka ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona kwa ndoto maji kwa mto yanachuruzika, wakati unapita katikati hayo ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakuambia anakupenda vya ajabu. Ndiposa akakupatia nguvu ukashika ukavuka. Kwa maana kuna majaribu ambayo yatakuja ama yamekuja na utayavuka kwa uwezo wa Bwana. Tumalize kwa mtu. Kuna mtu nyinyi si mmesema mnaota ama ni chaguo mwenyewe? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hii roho inaota lakini haitaki kusema. Tuliambiwa tuseme. Bwana Yesu asifiwe. Shout kwa utukufu wa Mungu. Ulipewa na sababu. Labda ilikuwa ni ueleze mwingine utie nguvu. Ulikuwa ueleze hukuelewa vizuri, labda utapata tafsiri ya ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yote kwa hilo kwa ajili ya wakati?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Nikawa katika ndoto, nikawa ninaota niko mahali nafundisha.
Yes. Yes.
Nilipokuwa nafundisha, kuna another crowd ikawa nje. Kuna wenye walijigawanya mara mbili, wengine wako ndani, wengine wako nje. So wakati nikawa ninafundisha, hawa wa ndani wenye walikuwa wanapokea sana ni wale wenye walikuwa hawana habari na chenye nafundisha hapa ndani. The time naanza kuomba, Hawa ndio walikuwa wanaanguka wakuwa delivered. Hawa wa ndani wakawa wako tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu amekuchagua. Na unapochagua unaanza wapi? Charity begins where? Lakini cha kushangaza, Yesu kwao alikataliwa. Wale wa karibu ndio wako wa jamii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia kwako wanakuona tu chombo cha kawaida. Wale wa nje ndio wanakufaidi jinsi walivyomfaidi Yesu. Amen. So wewe zidi kuomba Mungu, zidi kufundisha, zidi kufanya mapenzi ya Mungu. Maana hata kama wasiposikiza, si ni shauri yao. Hata Mungu anasema let those who have ears hear. Hata kulazimisha. Fanya kazi ya Mungu. Wenye Mungu ametaka wabariki, utawabariki. Pengine kama una cha kuongeza.
Unajua kuna swali limeulizwa hapa nzuri na litakusaidia. Umeuliza nani anaota ndoto na anasahau. Ukiwa blind in spiritual, maana si zote tutakuwa manabii. Ndoto pia ni unabii, na Mungu anaweza kutumia katika ndoto, katika unabii wako. So ikiwa utanyamaza, you will remain blind forever. Number 2, akasema wangapi wanaota wakifanya wakisahau. Hiyo forgetting pia shetani hataki ufafanuliwe kama ni ya kuombewa ama kama ni ya kufanikiwa. Kwa maana hata ya kufanikiwa usipoombewa ita delay, it will not happen. So ni vizuri kama you are suffering from that disease, useme niko hapa, upewe medicine. Mzungu mwingine alitufunza, alikuwa anatufunza kwa conference na akawa anafundisha somo ambalo tulisoma kwa Bible College, kwa theology. Sasa alipokuwa anafundisha, wachungaji walikuwa wanamalizia, kabla hajamaliza wanamalizia. Akawaambia, nyamazeni mjifanye wajinga kwa dakika 5 upate kile niko nacho. Sitaki kupeleka hiyo njia mnamalizia, nina njia yenye nataka kufanya nini? Kumalizia. So waliponyamaza, vile alivyoileta mwishowe hakuileta vile walitarajia. So sometimes unaweza jifanya mjinga kwa hiyo wakati, lakini siku zote ukawa macho imefunguka na unaweza ona kila kitu. Usiwe wa kuotewa ndoto ukiletewa. Watu wenye maana, watu wazito ama watu wakubwa hawaletewangi ndoto, wanaotanga wao. Yusuf hakuotewa, hiyo ya mikanda kusimama yake katikati, hakuotewa, aliota yeye na inamfaidi yeye. Anaota ya babake, mamake wanamshuhudia na ndugu zake na mataifa. Hakuotewa, anaota yeye. Farao anaota ndoto ya wanyama wakonde na wanono. Wanono wanakula wakonde, wakonde wanakula wanono. Baada ya hapo Farao hakuotewa, aliota yeye na Mungu anampa yeye. Sasa wewe upewe wewe ndoto, wacha kuletewa. Bwana asifiwe sana. So please, ikiwa hiyo iko, wewe kubali tukuombee saa hii macho yako yafunguke. Unalianga kila wakati, Bwana fungua macho ya kiroho. Kwani macho gani ya kiroho mengine unataka yafunguke? Unafikiria kuna macho mengine yatakuwa huko ndani ukitembea mchana inaonekana? Ni hiyo ambayo tunasema sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna wengine wakati neema iko itumie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuja baadaye hiyo neema ishaisha, ishapita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuwa mtu wa kwenda na masaa.
Amen.
Kuwa mtu kuna seasons. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja wakati season hii imepita, tuko season nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kupata hii season tena na nyingine.
Amen.
Utangoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tuko sawa? Tuko sawa. Tusimame tuitishe damu ya Yesu izidi kututakasa. Izidi kutakasa macho yetu ya undani ili tupate kuona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tupate kupata ndoto za maana za kutusaidia, za kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Inua tu mikono yako unapoenda kuabudu Bwana kwa masaa mazuri. Neno limetoka, neno nzuri, na Mungu ana lengo na shabaha ya neno la asubuhi ya leo. Mungu ana sababu ya kukuleta mahali hapa asubuhi ya leo, upate kupokea neno hili, upate kulitumia, lipate kukutia nguvu, lipate kukuongoza. Maana Mungu wetu hasinzii wala halali.
Yes.
Naponena neno ana sababu, ana lengo na shabaha ya kila mmoja alifika mahali hapa asubuhi ya leo.
Oh yes.
Fungua tu moyo wako, inua mikono yako, nyenyekea tu mbele za Mwenyezi Mungu. Biblia inatuambia watu walionyenyekea, waliotii na kunyenyekea, Ya ndani, wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe.
Kama wewe Yesu.
Oh Yesu, waweza, hakuna kama wewe Bwana.
Oh yes.
Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu
Damu ya Yesu.
Yesu.
Kabisa.
Popote moyo wako, popote macho yako, itisha damu ya Yesu asubuhi ya leo.
Damu ya Yesu kusafisha kabisa.
Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Ya Yesu.
Damu
Damu ya Yesu
Bwana
kabisa.
maanisha kutoka ndani ya moyo wako.
Damu ya Yesu
Mungu anataka watu ambao wanamaanisha.
kusafisha kabisa.
Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Yeah.
Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu,
Damu ya Yesu kusafisha kabisa.
damu ya Yesu Baba.
Kusafisha kabisa.
Mwambie tu Bwana asubuhi ya leo, akaachilia damu ya Yesu juu yako, akaachilia damu ya Yesu ndani yako, akaachilia damu ya Yesu ndani ya nyumba yako, akaachilia damu ya Yesu ndani ya familia yako. Usikuwa mtu ambaye uko ndani ya giza, utembea katika mwangaza wa Bwana, unakaa chini ya kibali chake, nguvu zake, neema yake Bwana itokayo juu mbinguni kama shuke. Fungua tu moyo wako kwa dakika 5, mwambie tu Baba, niko mahali hapa, nakuhitaji unene nami Bwana Yesu. Fungua macho yangu ya ndani, wenda macho ya ndani yamefungwa, hauoni kule ambapo naenda, hauoni kule ambapo natoka, hauoni kule ambapo upo. Mwambie Bwana Yesu asubuhi ya leo atakunena na wewe, akufungue macho ya ndani, akupe hekima na maarifa, akupe kibali cha kama, maana yeye ni mwaminifu, atabaki kuwa Mungu. Ukimwita anaitika, anahitaji kunyenyekea na kutii mbele zake Bwana, maana yeye anatosha. Wastahili Bwana Yesu, wastahili Jehova. Shuka asubuhi ya leo Baba, tembea katikati yetu, tunahitaji damu yako ikafungua akili zetu, maono tuliyopewa, maono tuliyopewa Baba, yakatimie Bwana Yesu. Kataa roho zote, kataa ndoto zote Baba, zisizokuwa za Mungu, kataa ndoto zote zinazokurejesha nyuma, ndoto za kukuvunja moyo, ndoto za kukata tamaa, ndoto za kuvunjika moyo. Tangaza asubuhi ya leo, uwe kama Yusufu, utakapoota ndoto ipate kutimia ndani ya maisha yako. Mungu akutumie, Mungu akutumie, Mungu akutumie, Mungu akutumie, Mungu akutumie. Maana yeye anaweza, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Maana wastahili, hakuna kama wewe. Asante Yesu, asante Jehova, asante Mesia. Unaweza Baba, hakuna kama wewe Baba. Jina lako litukuzwe na liinuliwe Bwana Yesu, maana wastahili, hakuna kama wewe Bwana.